Simbachawene amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa msamaha wa usalimishaji silaha haramu. Waziri Simbachawene amesema jumla ya silaha zilizowasilishwa ni 228 ambapo pistol ni 5 sawa na asilimia 2.2 ya silaha zote zilizosalimishwa, huku magobore ni 174 sawa na asilimia 76.3 ya silaha zote.
Zoezi hili kama nilivyosema limeisha tarehe 30 ya mwezi Novemba, na kwa hivyo matokeo yake ni kwamba jumla ya silaha zilizosalimishwa ni 228 kwa mchanganuo ufuatao: PISTOL 5, magobore 174, shotgun 38, rifle 10, SMG 1, na pia imesalimishwa jumla ya mitutu 12, ambapo mitutu 11 imesalimishwa mkoa wa Tanga na mtutu mmoja umesalimishwa mkoa wa Mbeya. Kati ya silaha zilizosalimishwa imeonekana kuwa magobore ni asilimia kubwa zaidi, kwa maana ni asilimia 76.3 ni magobore. Hii inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa la utengenezaji wa silaha za kienyeji ambazo zinajulikana kama magobore.
Na hapa Waziri Simbachawene anatoa wito kwa jeshi la polisi.
Kufuatia matokeo haya ambayo nimeyasema ya usalimishaji wa silaha haramu, nalielekeza sasa jeshi la polisi kwamba baada ya kuisha kwa zoezi hili sasa kufanyike msako mkali kwa kutumia taarifa za kiintelijensia, na wale wote watakaokamatwa wafikishwe katika vyombo vya sheria. Misako hii ifanyike kila pahala, na nafahamu kwamba taarifa nyingi kupitia mafanikio makubwa tuliyopata katika zoezi hili, jeshi la polisi mnazo taarifa za kutosha. Aidha, niwagize tena kwamba tuangalie uwezekano wa kufanya marekebisho ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 ili kuweka utaratibu wa wazi na wa kisheria utakaoruhusu kutengeneza na kumiliki magobore, kwa kuwa sehemu kubwa ya silaha hizi pia zinatumika katika shughuli za ulinzi katika jamii, lakini pia wako wengine wenye nia mbaya ambao wanazitumia silaha hizi za magobore ambaye yanatengenezwa kienyeji katika kufanya uhalifu.
Ikumbukwe kuwa tangazo la msamaha kwa usalimishaji wa silaha haramu lilitolewa kuanzia tarehe 1 Novemba hadi 30 Novemba mwaka huu. Kutoka jijini Dodoma, ni mimi Faustin Mgalafoni.